Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na meza kuu, itifaki nimeizingatia. Ndugu zangu vijana wa Kahama, kwanza hongereni, mna vibe kinoma. Mmedhihirisha kwamba vijana wa Chadema sisi sio mafala. Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kabla sijataka kuzungumza nilichotaka kukizungumza, kuna watu ngoja nimalizane nao kabisa mapema na mambo mawili. Mtu wa kwanza, sio wewe mkurugenzi wa manispaa ya Kahama, uwe ni mkuu wa wilaya, acheni swaga za kishamba. Chadema tulitaka kufanya mkutano kwenye viwanja ambavyo tulikuwa tunavifanya miaka yote. Wao wameweka tamasha la nyimbo za asili, wametuleta sisi huku Chadema mbali. Sasa hizi mbinu, juzi na Penawi alisema mbinu hizi CCM walianza kuzitumia mwaka 2015. Yaani mbinu za 2015 zilishindwa, nyie mnatumia 2026. Acheni huo ushamba. Hilo la kwanza. Na nyie polisi lazima mjifunze. Kuna ugomvi mwingine mnatengenezewa na watu kwa sababu ya viongozi ambao wanajiita viongozi wa kamati za ulinzi na usalama ambao akili zao ni ndogo. Kwa kuna ugomvi nyingine mnatengenezewa na nyie daini katiba mpya. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili kuhusu hizi tetesi za kutaka kuifungia Chadema. Mimi naomba kuwaambia nyie mnaotaka kuifungia Chadema na nyie vijana wa Kahama, jiandaeni. Siku chama chetu kikifungiwa, siku chama chetu kikisimamishwa, hawa watu tuwachezeshe kindumbwe ndumbwe. Wachague wenyewe. Hicho kindumbwe ndumbwe watakicheza wakiwa wamechuchumaa, wakiwa wamesimama au wakiwa wamelala. Watachagua wenyewe hicho kindumbwe ndumbwe watakicheza. Na ushauri wangu, kasomeni Mithali 17:14 inavyosema, mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji. Acheni ugomvi kabla maji hayajafurika. Acheni kuifungia Chadema. Jambo la tatu, kwa kumalizia, muda hautoshi. Nyie watu wa Kahama nataka niwasanue. Mnalalamika barabara mbovu. Mimi natokea Dodoma. Barabara za Dodoma mpaka zinazoenda vilabuni ni lami. Kule Dodoma tunalima karanga na mahindi. Nyie Kahama mnayo dhahabu. Kodi yenu mkitozwa inachukuliwa inaenda kujenga barabara za Dodoma, alafu nyie mnabaki na makorongo. Sisi Chadema tunasema tunahitaji kuwa na serikali za majimbo. Nyie Kahama mkitoa kodi yenu, kodi yenu ianze kuwanufaisha nyie kabla haijaanza kuwanufaisha watu wa eneo lingine. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya nyie watu wa Kahama kuunga mkono msimamo wa Chadema wa kuwa na serikali ya majimbo na kuwa na mabadiliko ya katiba mpya. DJ, hebu piga ile kitu kama iko karibu hapo.
Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku.
Sasa tusikilizane. Naomba kuweka sawa. Naweka kuweka sawa jambo lifuatalo. Gen Z sio wahuni. Gen Z sio walevi. Gen Z sio vibaka. Gen Z ni kizazi. Gen Z ni generation. Gen Z ni kizazi kilichozaliwa kati ya mwaka 1997 mpaka mwaka 2012. Hao ndio Gen Z. Hichi ni kizazi cha kidijitali kilichozaliwa kwenye dunia ya kidijitali ambacho chenyewe kinaamini katika matumizi makubwa ya teknolojia, kinachoamini katika uwazi, kinachoamini katika ukweli, kinachoamini katika uwajibikaji. Hao ndio Gen Z. Na Gen Z wao ukiwaambia Nyerere alileta uhuru kwenye taifa hili, watakwambia sawa, so what? Wao Nyerere wao ni Tundu Lissu kwa sababu anapigania haki zao za leo. Hao ndio Gen Z. Gen Z ukiwaambia kulikuwa na mkoloni kwenye waliwapiga viboko babu zetu, ukiwaambia Gen Z hivyo watakwambia sawa, so what? Mkoloni wanayemjua ni aliyeua vijana tarehe 29 Oktoba mwaka jana, ndio mkoloni wa Gen Z. Ukiwaambia Gen Z kwamba nyie Gen Z eti katiba mpya tutawapa 2030, maana yake unawaambia Gen Z kwamba endeleeni kutekwa mpaka 2030, hatuwezi kukubali. Ukiwaambia Gen Z kwamba eti wao ukikosea ukiwadanganya wanyamaze, watakwambia hiyo ngoma sisi hatuitaki. Sasa niwapeni Niwaombeni Gen Z wenzangu, kama kufa tulishakufa na hatuogopi kufa. Kama mnadhani kutuua ni kutunyamazisha, tuueni leo. Hatuna cha kupoteza. Kama changamoto zipo kwenye taifa letu, hatuna ajira. Sasa hivi wanasema eti kuna bilioni 200 za mikopo kwa vijana. Hizo 200 kijana yupi kama mnakata vichwa vijana? Kijana yupi kama soka amepotea? Kijana yupi kama Amani Manengelo hayupo? Kijana yupi mnampa hizo bilioni 200? Sisi BAVICHA tumekataa. Tumekataa kuwa binafsi wa kujadili ajira, wa kujadili kuwa mikopo wakati vijana wenzetu wamepotea. Leo ukienda kumkuta mama yake wa James Temba ukamwambia BAVICHA tunapigania ajira, atakuelewa? Ana ajira ya nani wakati ya mtoto wake amemzika bila kichwa? Na waombeni vijana wenzangu, Gen Z, endeleeni kupeleka moto kama wa Dragon. Hii ngoma imeshasimama. Mungu awabariki sana, tutarudi siku nyingine. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, asante, asante DJ.